Naam, community, habari hii tena, lakini lilivyoletwa swala la Swapfone ndani yake ikajumlishwa na Pi, yani swali lilivyoulizwa limeulizwa kwenye Pi. Kwa hiyo nikaona huu mjadala ni uache, umeona una hoja ndani yake ya kusikilizwa. Pili, swala la Swapfone nakumbuka mwanzoni mwanzoni mwa hili grupu nilishawahi kulizungumzia, likazua mijadala sana katika magrupu mbalimbali. Mjadala ulikuwa ni mkubwa sana, lakini mimi kuizungumzia Swapfone niliizungumzia kwa ishara ya kwamba ni scam project, nikatoa na evidence ambazo evidence hizo kwa sasa hivi watu wengi wanazitumia katika kuchunguza platform zao. Asilimia kubwa wameanza kuzipata kutokana na vile nilivyoielezea Swapfone, walivyotaka nielezea Swapfone ile legitimacy yake ipoje. Sasa ukisoma white paper ya Swapfone wameainisha roadmap yao, kuna kuanzia quarter 3, quarter 4 ya 2025 na quarter 1. Mining mechanism ita stop katika quarter 3, ambao quarter 3 iliisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Quarter 3 imeisha. Quarter 3 ilianza kuanzia tarehe mwezi wa 6 tarehe 1 mpaka mwezi wa 9 tarehe 1, quarter 3 imeisha. Quarter 4 inaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, ambao quarter 4 tuliokuwepo katika roadmap ya Swapfone wameainisha kwamba ndio withdraw itaanza kufanyika, na nyuma ya quarter 3 mining ina stop, inakuwa ni cancel d, ina kanseliwa. Hilo ni la kwanza. Pili, Swapfone ni project ambayo ndani yake ina sarafu yake inaitwa USDS, yani United States Dollar Swapfone, ikaitwa USDS. Hii wakaita ni stable coin, yani lengo la kuanzishwa kwake ni ili ije kuwa ni stable coin. Stable coin ambazo inakuwa na mfumo. Stable coin zipo za aina nyingi, lakini njia ya stable coin hii ni kama ile ambayo inakuwa ni pegged na USD dollar, kama stable coin walioikubali Marekani, ambayo ni lazima iwe ina ratio ya dola, yani one coin ratio ya 1 dola. Kwa coin moja sawasawa na dola moja ya Marekani. Hiyo ni stable coin. Kwa hata hii Swapfone coin yake ya USDS imefata njia ya stable coin ambazo Marekani ndio wameikubali kwa sasa hivi kama sehemu ya stable coin za nchi ya Marekani. Mfumo wake wa kupata ni kama hivyo walivyoelezea wadau, ni wa mining. Kama vile yani mining kama hii ya Pi Network. Kila baada ya masaa 24 unaenda unagusa kitufe cha mining, inajimaini yenyewe. Ndani ya masaa 24 kila lisali moja unapata USD S1. Kwa kifupi unapata dola moja. Baada ya masaa 24 unapata dola 24. Ndani ya Swapfone kuna coin ambazo ziko listed mule. Kuna Pi Network, kuna Solana, kuna Ethereum, kuna Bitcoin na nyingine. Kwa hiyo una uwezo ukaibadilisha Swapfone coin yake ile USDS ambayo sawasawa na dola ikawa ni coin nyingine, ukaifanya ikawa ni Pi Network, ukaifanya kuwa ni BTC, na salio likaonekana pale katika overview, una salio kadhaa, na kwenye asset yako pale ukaona una Pi kadhaa ambazo umezifanyaje, umeziconvert zikawa nini, zikawa hiyo Pi. Sasa hivi una uwezo uka Withdraw sasa hivi kwenye Swapphone una uwezo uka withdraw, lakini ku withdraw ni ndani ya Swapphone. Yaani unaweza ukamtumia mtu Pi, ukamtumia mtu USDT, ukamtumia mtu Bitcoin kwenda katika address wallet ya Swapphone. Mathalan mimi nina Swapphone, alafu Never Give Up naye ana Swapphone, anaweza akanipa address wallet yake ya Swapphone, alafu mimi nikamtumia kile ambacho nimekifanyia mining katika Swapphone yangu, nikampa yeye, nikamhamishia yeye. Hilo linawezekana. Lakini kufanya withdraw nje ya exchange au nje ya wallet ya Swapphone bado halijafanyaje? Halijaruhusiwa kwa sasa hivi. Tunaelewana? Hapa mimi naelezea kile ambacho kipo kwenye Swapphone kwa sasa. Kwa hiyo yule aliyeleta hii mada akasema kuna watu wamemwambia wanao uwezo wakaibadilisha USDS ndani ya Swapphone ikawa Pi, and then ukamwahamishia yule mtu zile Pi ulizoziconvert kutoka katika USDS zikawa Pi. Mathalan umepata Pi 40 au Pi 100, zile Pi 100 zilizokuwepo katika Swapphone ukamhamishia mtu katika wallet ya Pi browser. Hilo sio kweli. Au ukamhamishia mtu katika Pi yake ilikuwepo OKX, hilo sio kweli, hilo halipo kwa sasa. Sasa mradi wowote unaendeshwa na white paper. Kama white paper inasema mining itakoma wakati fulani, wakaweka na tarehe kwamba waliandika katika white paper mining itaisha tarehe 1 mwezi wa 9 2025, lakini mining bado inaendelea. Kwanza mpaka hapa huu mradi umeshatoka nje ya malengo yake, la kwanza. La pili, jinsi ya upatikanaji wa hii exchange wamejielezea dhahiri kabisa kwamba hii ni centralized exchange. Hii ni kama vile Binance, ni kama OKX, ni kama Bitget, ni kama zile ndio zinaitwa centralized exchange. Sasa kwa nini nilisema ni scam project? Angalia udhibiti wake. Centralized exchange yoyote ni lazima ufanye KYC. Hiyo ni lazima. Hakuna centralized exchange ambayo wewe hauwezi ukafanya KYC. Centralized exchange yoyote ni lazima kuwe na nini, authentication. Ufanye udhibiti wa wallet address yako kuzuia kutokuibiwa. Ukiangalia Swapphone haina kipengele cha KYC cha before and after, haina. Ukiangalia Swapphone haina udhibiti wa wewe kulog in, haina, kwamba unaingia tu kwa kutumia email address. Kwa mimi nikiwa na email address yako nikaweza kui-access email address yako, tafsiri yake ninaingia katika Swapphone yako. Nikishaingia kwenye Swapphone yako, kwenye kile kipengele cha withdraw, nikahamisha asset zako zote nikazileta katika Swapphone yangu bila kuhitajiwa passkey, bila kuhitajiwa password, bila kuhitajiwa verification, zile two factor authentication, bila kuhitajiwa chochote. Unafanya withdraw ni kama vile umeshika pesa mkononi, unampa mtu mkononi. Ukimpa mtu kitu mkononi hakihitaji udhibiti wa aina yoyote hapa katikati. Sasa tunajiuliza, hii ni centralized exchange ya aina gani ambayo haina udhibiti wa aina yoyote, haina know your customer, haimjui mteja wake ni nani, watu hawafahamiki kwamba huyu exactly ni nani. Je, kuna ulinzi na udhibiti wa kiasi gani? Hakuna walichokiainisha, na tayari mradi umeshaingia katika quarter 4 ambao ni quarter ya nini, ya withdraw. Mpaka hapa hii project ndio nikaja kusema hii ni scam project, kwa sababu hata zile decentralized exchange ambazo haufanyi KYC utapewa pass key au passphrase au wanaita seed phrase. Zile seed phrase ndio zitakazokusababisha wewe kuwa logged in katika hiyo platform, katika hiyo exchange ya decentralization. Huku kwenye centralization, kulog in unaingia tu free kwa sababu ulishajisajili, umesha download application yako, wewe una log, wewe unaingia tu kama unavyoingia WhatsApp. Ila unapotaka kudeposit na kuwithdraw lazima kutahitajika authentication, udhibiti, ulinzi. Lazima kutahitajika password, passkey kama tunavyoona katika OKX. Utaweka passkey au utaweka password yako au utaweka fingerprint au utaweka ile wanaita two factor authentication. Utatumiwa email kodi kwenye email, utachukua zile kodi utaweka hapo. Tumeelewana? Sasa tuje, je, tujalie inawezekana kuihamisha Pi katika Swapfone na kuileta katika Pi browser? Tujalie hilo linawezekana, ni halali? Never Give Up amejibu ya kwamba core team wameweka maainisho, ni platform gani, exchange gani unatakiwa ufanye nayo integration. Ni zile tu ambazo zimepass KYB, ni zile tu ambazo zimepass KYB. Na ili uzijue zilizopass KYB, unaingia katika Pi Network platform, utaona sehemu ya vile zile exchange ambazo zimepass KYB, ndio unaruhusiwa kufanya nazo integration, ule mwingiliano kuwepo na exchange ambazo zimepass KYB. Tunakuja hii Swapfone ni nini? Swapfone ni project ambayo ni exchange ambayo haijulikani na core team, haijafanya wala kupass KYB. Kwa hiyo kitendo cha kutoa Pi yako kule, tujalie inawezekana, na kuipeleka katika Pi browser ni uharamia, haifai. Hapo umewekewa vizuizi, sawa? Hapo kuna restriction, kuna vikwazo na vizuizi vya wewe kuitoa Pi yako pale kuipeleka wapi? Katika Pi browser. Hilo litakuletea shida baadaye kama inawezekana, lakini haiwezekani. Kwa hiyo niliwahi kuambia huko nyuma kuhusu Swapfone, watu wakasema tusubiri. Kama wewe pioneer mdogo unasema Swapfone ni scam, tusubiri tarehe 1 mwezi wa 9. Tarehe 1 mwezi wa 9 ikapita, sio kama mimi sikuwa najua, nikasema kimya pia ni majibu tosha. Kwa tumekaa kimya na wao wamekaa kimya. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huenda ikawa ni sehemu tu ya kutaka kupotezewa tu muda, au baadaye kipengele cha withdraw kitakapokubalika kufanyika, sasa mtu unaibiwaje? Naam. Sasa nije niwaelezee scam project jinsi ambavyo wanavyofanya kazi. Scam project kwanza, mara nyingi 90% hawapendi long term project. Scam project wanapenda project zao zile ni za short term, na ndio maana hii Swapfone imepita mfumo huo huo. Ilianza tarehe 2, tarehe 12 au 13 mwezi wa 7, alafu mining yake ikawa inaisha mwezi wa 9, ikiwa inamaanisha ni miezi miwili tu inafanyiwa mining, and then ikishafanyiwa mining inaingia katika withdraw mwezi unaofuata ambao ni mwezi wa 9. Huo ni mwezi huo huo wa 9, tarehe zinazofuata inaingia katika withdraw. Kitendo cha platform kuwa na miezi michache, yani coin sarafu kuwa na miezi michache kama hivi, ni dalili za kuwa na scam project. Scam project hawapendi kutengeneza application kwa sababu ni gharama kuandaa ma developers kutengeneza app kuipeleka katika App Store au katika Play Store, kwa sababu kule App Store au Play Store kuna udhibiti maalum, wanauchunguza. Ndio maana kule kuna kitu kinaitwa Google Protect. Ile Google Protect itakuprotect wewe kuinstall application ambayo haina udhibiti. Kwa ile application itakayoundwa itachunguzwa kwanza.
Kwa hiyo sasa, ili isiwe scam project, italazima wapite njia halali za kuihalalisha application yao, lakini ndani yake kumbe wana lengo la nini? La kuscam watu. Sasa zile njia halali za kupita ni gharama. Sasa scam project hawapendagi sana kutumia gharama, ndio maana utaona hii Swapphone inatumia URL, inatumia linki moja kwa moja, unapewa linki wewe una login unajisajili. Scam project hawapendi kuweka vipengele vingi ambavyo vitakuwa na gharama. Mfano kipengele cha KYC. Kipengele cha KYC ni gharama, unatumia gharama physically. Kwa hiyo kwa sababu watatumia gharama hawapendi. Niwape mfano. Kuna exchange moja ilikuwa inaitwa Ultra Pro Exchange. Ile Ultra Pro Exchange nadhani wengi mtakuwa mnaikumbuka, ni mwaka huu au mwaka jana kama sijakosea. Ilikuja na kasi mno, ikasema atakayejisajili kwenye Ultra Pro Exchange atapewa reward ya dola 500 kama sijakosea, dola 500 atakayejisajili kabla ya mwezi fulani. Nahisi ni mwaka jana, ilikuwa sijui kabla ya mwezi wa 9, sijui kabla ya mwezi gani ambao ndio itakuwa launched ile exchange. Ile Ultra Pro Exchange watu wakajisajili mule, nayo ilikuwa haina KYC mwanzo wala ilikuwa haina nini, na ukimwalika mtu basi utapata dola 5, sijui dola 1, sijui dola ngapi. Kwa hiyo unavyozidi kualika watu ndio unazidi kujikusanyia coin. Kwa hiyo baada ya hapo itakapokuwa listed, ile ofa uliyoipata utaweza kuifanya withdraw. Kweli watu wakaunda na group la Ultra Pro Exchange, na mimi nikiwa ni mmojawapo, kwa sababu nilishawishika na kushawishiwa sana. Watu wakaingia mule. Baada ya kuingia mule, kweli ile tarehe ilivyofika ya listed ya launching, kweli wakaweka katika dashboard yao kwamba ni launching date, kwamba tutafungua katika mida yetu sisi ilikuwa ni saa 10 au saa 9 hivi. Watu wakasubiria kwa hamu. Ilivyokuwa listed, unajua nini kilitokea? Wakasema kipengele cha KYC hauwezi uka withdraw kama hujafanya KYC. Hizo ni nini? Ni masharti ya exchange zote za centralized exchange. Huwezi ukadeposit wala ku withdraw kama hujafanya KYC. Kwa hiyo wakasema tutafanya KYC baada ya kuwa launched ile exchange ya Ultra Pro Exchange. Wakaweka kipengele cha KYC, wakafungua kipengele cha withdraw. Sasa unajua nini kilitokea? Wakasema ili uweze ku withdraw dola zako 500 kama sijakosea, unatakiwa udeposit dola, sijui ni ilikuwa ni dola 800, yani udeposit dola ambazo zinazidi zile ambazo ziko katika wale tulizopewa ofa. Ukisha deposit, fanya first trading yoyote ile. Ukishafanya first trading, ndio zile coin ulizopewa zinakuwa nini? Zinakuwa ni halali yako. Hawa walikuwa ni Wahindi kwenye hii Ultra Pro Exchange. Unajua nini kilitokea? Hakuna hata mmoja ambaye alisubutu. Na lile group likabadilishwa jina likaitwa Wahanga wa Ultra Pro Exchange. Mpaka leo hilo group lipo tunavyoongea hivi. Kwa hii ni njia ambazo scam project wanazitumia kukutamanisha pia. Akisha kukutamanisha kwamba kwa siku moja napata dola 24, bila shaka hata ni mimi nitakubali dola 24 sio ndogo, si ndivyo? Nakaribia 50,000 za Kitanzania. Sasa kwa siku moja napata 50,000 ndani ya miezi miwili, mwezi mmoja tu napata 50,000, kwa siku napata 50,000. Inamaanisha kwamba kwa siku 10 hiyo ni 500,000, kwa siku 20 ni 1,000,000, kwa mwezi ni 1.5 milioni. Kwa mwezi mimi napata 1.5 milioni, kwa miezi miwili na 3 milioni. Na feli wapi? Nakosa nini? Kwa hiyo utashawishika. Ukishashawishika, kikifunguliwa kipengele cha withdraw, utaambiwa kabla ya ku withdraw labda udeposit. Sasa watakao deposit ndio wanakutana kwamba wao ndio wamefanyaje, wameskamiwa. Hilo linaweza la kwanza. Nikasema njia ya pili ya scam ni kuchukua taarifa. Taarifa kivipi? Unapojisajili na Swapphone, wewe utahitajika kuweka email address yako tu. Itahitajika email address yako.
Utaweka email address yako. Ukishaweka email address yako ina taarifa zako. Email address ina majina yako, kumbuka, tena halali. Email address kumbuka ina umri wako, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Email address ujue ina location yako, wewe ni wa wapi kama ulikuwa hujui. Email address pia ina extra details, unaweza ukaweka namba yako ya simu, ukaweka backup email nyingine, si ndivyo? Sasa utakapoweka email yako address, tafsiri yake umetoa taarifa zako. Wanakuscam kivipi? Scam si lazima kuibie wewe fedha physically, anaweza akakuibia taarifa. Kivipi? Kuna platform ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kupata loans mbalimbali au kupata ofa za mikopo mbalimbali au ofa za kuaminika katika majukwaa makubwa mbalimbali, lakini sharti liwe lina watu, kama vile platform ya Pi Network. Ili iaminike na ingie katika uhalisia wa utility, kwanza iwe na watu, ikusanye watu, wanatakiwa wapatikane users. Platform ikiwa na users ni rahisi kufanyaje kuaminika, kama zilivyokuwa katika sehemu nyingine, platform nyingine, majukwaa mengine ya social media. Itakaoaminika ni yule atakaoonekana social media yake ina watu wengi na followers wengi na subscriber wengi, itaaminika, right? Kwa hiyo sasa watapataje watu halisi? Wanatakiwa watu halali. Watu halali sasa ndio wataunda platform ambayo itawahadaa watu wajisajili kwa kutumia email zao, alafu zile taarifa wanaziuza kwa hawa Swapphone. Wanaweza wakauza taarifa kwa wanafuatwa, mfano Swapphone anafuatwa na Pi Network mathalan, bwana wewe una user wangapi? Bwana mimi nina user milioni 2. Basi mimi nahitaji taarifa uniuzie za watu milioni 1. Shilingi ngapi? Nitakupa dola kadhaa. Anachukua dola, anauza zile taarifa, na zile taarifa anaendelea kubaki nazo. Kwa Pi Network anachukua zile taarifa zetu, wanazipeleka kuzipachika, kuzifanyia embedding katika platform yao. Inaonekana wale watu halali kabisa, wakionekana wako katika area tofauti tofauti, kwamba Msafiri yuko Tanga, huyu Kim Jong Yong yuko China na umri wake. Kwa mtu huwezi uka create taarifa za watu tofauti tofauti katika area tofauti, tena katika area tofauti tofauti, inamaanisha kwamba hawa ni user halali. Kwa kama platform yako imekubalika katika area tofauti, basi ni rahisi wewe kuingia katika nini, katika masharti la either ya kukopesheka au ya kusajiliwa platform yako. Tumeelewana? Kwa wanaweza wakawa wanatumia hizi taarifa kwa ajili ya kuziuza. Ndio maana hata core team wameainisha kwamba unatambua kwamba taarifa zako ni baina yako wewe na Social Chain Inc. Yani ni kati ya wewe na core team. Kama watataka kuziuza taarifa zako au kuzitumia taarifa zako, watakupa taarifa wewe mwenyewe ukubali. Ukubali kivipi? Ndio maana tunapofanya KYC kwanza tunaletewa ujumbe kwamba unakubali taarifa hizi zitatumika Marekani na wapi na nchi moja ametaja sijui wapi, ambao ndio server za core team zipo, unakubali kwamba hii taarifa zako za KYC zitatumika sehemu fulani na sehemu fulani, unakubali. Usipokubali haupewi mwaliko wa KYC. Ukikubali unapewa mwaliko wa KYC, unafanya kwamba umeshakubali taarifa zako zitumike huko, kwamba zinaweza kutumika, na akakwambia hatutatoa taarifa zako popote isipokuwa kwa ridhaa yako. Na wakaainisha core team wanachukua nini kwako, wakasema watachukua majina yako, phone book yako yote, majina yako yote ulio save kwenye simu core team wanayo. Watachukua eneo unaloishi kwa kutumia sijui minara ya simu, kwa kutumia GPS, kwa kutumia IP address, sijui kwa kutumia nini, watachukua. Watachukua na application zako pia unazotumia kwenye simu, website unazotembelea tembelea wanazijua, lakini wakasema hiyo ni baina yako wewe na mradi. Kwa hii ni miongoni mwa scam project ambazo zipo katika mfumo huo. Scam project hapendi kutumia gharama, hapendi kutumia muda mrefu, na sio lazima scam project akuibie wewe fedha, anaweza akakuibia wewe taarifa. Sasa leo sisi tumeshaanika taarifa zetu huko katika Swapphone, kwa hiyo tunaweza zikatumika hivyo. Sasa ili tusiseme hii ni scam project, hatuwezi tukasema moja kwa moja ni scam project au sio scam project, ila ina udalili wa asilimia kubwa ya kuwa scam project kwa sababu kwanza ina viashiria hivyo Imepita njia za wanazopita scam project wengi, ndio njia iliyopita Swapfone. Alafu pili, ndio exchange ya kwanza ambayo haina udhibiti wa aina yoyote, haina udhibiti wa password, haina udhibiti wa KYC. Sasa centralized exchange nazo zina njia zake za kupita. Huyu hajapita njia hiyo, kwa hiyo hatuwezi kumsema ni centralized exchange. Kwa hiyo tunasema huyu ni scam. Tunaelewana? Nadhani hapa nitakuwa nimewajibu tu kwa kifupi. Kwa kama hapo baadaye wataweka vipengele vya kuainisha kwamba utafanya KYC na KYC ukafanya kweli ikawa ni approved, ukapita ikawa verified KYC, kukawekewa na udhibiti wa kudhibiti asset zako, basi tunaweza tukasema wamepunguza yale makali ya kuambiwa wao ni scam project. Tunaelewana? Kwa hiyo namalizia kwamba Swapfone ni kitu ambacho kweli kipo, lakini sio kitu halali mpaka sasa hivi katika ile Pi ambayo iko mule katika Swapfone. Na kwa nini ni sio Pi, ni scam project? Binance haija pass KYB. Ukienda Binance kuisearch Pi hautoiona. Kwa sababu gani? Hawajapewa udhibiti wa kufanyaje, wa kuilist Pi. Bybit hawajailist Pi, hawajapass KYB. Ukienda Bybit ukaisearch Pi hautoiona. Ila Binance wanazo Binance kuna wallet na exchange. Ukiingia kwenye wallet ambao kule inahesabika ni Web3 ambao ni kama vile decentralized exchange, ukisearch Pi unaweza ukaiona. Hilo ni swala lingine. Lakini katika exchange, ndani ya exchange sasa ambao ni centralized exchange, huwezi ukaiona Pi kwa sababu hawana huo uhalali. Sasa hawa Swapfone wao ni centralized exchange, alafu ndani yake kuna Pi. Mpaka hapo unapata mazingira gani? Kwamba hawa tayari ni matapeli, wanalisti kitu ambacho hawana uhalali wala udhibiti nao nacho kufanyaje kukilisti katika exchange yao. Wamefanya makosa na hawana uhalali. Hakuna exchange ya centralized ambayo imelist Pi kwa kipindi hiki cha open network period, wameiweka Pi katika soko lao. Kwa sababu gani? Hilo ni kosa kisheria kwa kipindi hiki, lakini katika decentralized kule wao wana mifumo yao mingine tofauti. Kwa hiyo sasa, kwa maneno haya mafupi, wewe ambao una Swapfone basi ishi kwa tahadhari hiyo. Alafu pia Swapfone pia wanaweza, miongoni mwa scam project nimesahau, muhimu sana ni kuuza matangazo, kupromoti matangazo, kwamba wanaweza wakaandaa project wakavutia watu wengi, ili kumbe lengo lao ni kuuza